Karibu tena siku nyingine katika somo la 12 ya kuzaliwa kwa Ishmael na ahadi ya kuzaliwa kwa Isaka. Inapatikana katika Mwanzo 15 mpaka 17. Mungu alimtokea tena Abrahamu katika njozi na kumwambia, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akauliza, E Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto atakayemiliki nyumba yangu, isipokuwa mtumishi wake Eliezeri Mdameski. Mungu akamwambia, Eliezeri siyo atakayemrithi, ila mtoto wake wa kuzaa. Akarudia kumwambia tena, uzao wako utakuwa kama nyota usioweza kuhesabika. Hata leo sidhani kama kuna mtu anayeweza kuhesabu nyota. Wanasema usiku wa giza shwari watu wameweza kuhesabu mpaka nyota 5,000, ila kuna mabilioni ya nyota, na inazidi kugundulika kwamba nyota hizi ni sayari na mianga au jua. Abrahamu akamwambia Bwana, na kwa imani yake Bwana akamhesabia haki na kumkumbusha kwamba yeye ni Mungu aliyemtoa kutoka Uru wa Kaldayo ili ampe nchi ile airithi. Mungu akamwambia atoe kafara ili kumtoa mashaka kwamba hatairithi nchi. Abrahamu akatoa ndama, mbuzi, kondoo na hua na mwana njiwa. Alipasua vipande viwili kila mnyama na kuweka nusu kushoto na nusu kulia. Moto ulipita kati ya vipande viwili, na siku hiyo Bwana akafanya agano na Abrahamu na kuwapa wazao wake nchi ya Kanaani, kutoka mto wa Misri mpaka mto wa Frati. Alimwambia pia kuwa uzao wake utakuwa utumwani kwa zaidi ya miaka 400. Jambo hili lilitokea, walikuwa Misri miaka 430, ila 400 ndiyo ilikuwa ya utumwa. Pande mbili zikafanya mapatano au agano hapa, Mungu na Ibrahimu. Kama vile Ibrahimu alivyo kesha na kuangalia tai wasile kafara, nasi tunahitaji kuwa na bidii sawa katika kukesha kwenye maombi ili kuhakikisha shetani afanye uharibifu kwetu. Hapa ndipo tohara iliagizwa. Leo tunatarajia kupitia tohara tofauti katika Agano Jipya la Mungu pamoja nasi leo. Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu tena, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea mtu wala kupokea rushwa. Hufanya hukumu ya haki kwa yatima na mjane, naye humpenda mgeni kwa kumpa chakula na mavazi. Basi mpendeni mtubaki, kwa maana ninyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mcheni Bwana Mungu wenu, mtamtumikia yeye na kushikamana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye sifa yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa na ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Kumbukumbu la Torati 10:16 mpaka ule mstari wa 21. Sarai alipoona bado hajapata mtoto, alimchukua mjakazi wake Misri aitwaye Hajiri na kumwambia Abrahamu amtwae ili apate uzao kwa yeye. Hapa Sarai alifuata kanuni za upagani. Ili lilikuwa kosa la kutoamini. Mungu alitaka kumwinulia Abrahamu uzao kupitia Sarai na si mwingine. Akina mama wanapaswa kuangalia mashauri wanayokusudia kuyatoa, wasitoe ushauri unaowakwaza waume zao, na akina baba wanapaswa kusimama imara kwa kutokubali ushauri mbaya wakati wameshasikia sauti ya Mungu. Hajiri alikuwa msichana mdogo tu aliyewatumaini watu wazima hawa kama wazazi wake, ila wakapanga mikakati yao ambayo walifikiria inawafaa na kumwingiza dhambini naye. Jambo hili ni makosa, nalo linatuonyesha kwamba kila mtu anahitaji msamaha wa Mungu na hakuna aliye mkamilifu, ila Tunapaswa kutubu mara tu tunapogundua. Japokuwa Abrahamu alifanya kosa hili, maana kila binadamu ana mapungufu yake, baadaye alijisahihisha na kumwacha Hajiri, na mwelekeo wa maisha yake kwa ujumla yalikuwa ni kumpenda sana Mungu hata akaitwa rafiki wa Mungu. Narudia kusema kuwa hili ni jambo baya kwa watu wazima kumchukua msichana mdogo ambaye ni kama mtoto wao na kumfanyia jambo kama hili. Ushauri huu haukuwa unaotoka kwa Mungu hakika. Baada ya mjakazi kupata mimba, Sarai akaona kwamba Hajiri anamdharau na kwamba yeye sasa anajiona ndiye mke na ndiye atamzalia Abrahamu mtoto wa ahadi. Sarai alimwambia Abrahamu tabia ya mjakazi. Abrahamu akasema kwamba yeye ndiye bosi, hivyo afanye anavyoona. Wanawake wale wawili waligombana sana. Sarai akawa mkali na kumtesa Hajiri mpaka akakimbia. Alipofika jangwani akielekea Misri, katika kisima cha maji, malaika akamtokea na kumuuliza ni kwa nini anakimbia. Alipotoa sababu, malaika akamwambia, rudi kwa bibi yako na ukanyenyekee chini ya mikono yake. Akaambiwa kwamba uzao wake utazidishwa pia na hautahesabika. Aliambiwa atazaa mwana na kumuita Ishmaeli, maana Bwana alisikia kilio chake na mateso yake. Hajiri aliita kile kisima Mungu anionaye. Ishmaeli alizaliwa baba yake Abrahamu akiwa na miaka 86. Hakika twapasa kuwa wavumilivu kwa ahadi za Mungu, ila mara nyingi tunajikwaa na kutokuwa na subra. Hebu tusitatue matatizo yetu kwa njia ambayo Mungu hapendi. Hata ikiwa jamii inazikubali njia hizo, kwa kufanya hivyo tunatengeneza matatizo makubwa kuliko yale tunayojaribu kuyatatua. Ndoa za wake wengi ni kujiletea taabu, kwani zimesababisha huzuni nyingi kwa wengi. Pia kuna watu wenye hila zilizojificha, kwani wanakuwa na mke mmoja nyumbani, lakini wana mwanamke mwingine nje ya ndoa kama kimada. Na pia kuna mitaala ya kuchukua mke na kumtaliki na kuchukua mwingine na kisha kumtaliki tena na kuendelea vile. Hii ni mitaala pia. Huzuni, dhambi na matatizo ya kudumu huendelea kwa njia hii. Hitimisho, njia pekee ya kuwa na amani na furaha kama ilivyo katika kila eneo la maisha ni kufuata kielelezo kilichowekwa na Mungu na kuwa mwaminifu kabisa kwa nadhiri ya ndoa. Mungu akamtokea tena Abrahamu akiwa na miaka 99, akamwambia, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Abrahamu alianguka na kusujudu. Mungu akamwambia kuwa utakuwa baba wa mataifa mengi. Bwana akambadilisha jina lake kuwa Ibrahim na mke wake kuwa Sara. Akalifanya agano lake kuwa imara na kuwa la milele. Akamkumbusha ashike agano lake na kila mtoto wa kiume atatahiriwa na akifika siku ya 8. Pia alimwambia kuhusu tohara kuwa hii itakuwa ishara ya agano lake na mtu asiyetahiriwa atatengwa. Alimwambia pia kuwa Sara atakuwa mama wa mataifa. Abrahamu alicheka kicheko cha kutoamini akisema, je, mtu wa miaka 100 aweza kuzaa kweli? Mke wake Sara aliyekuwa na miaka 90 kwa desturi ya uzazi wa wanawake alikuwa amekoma. Wanawake wengi hukoma uzazi wakifika miaka 50 hivi. Bwana alimwambia kuwa atambariki Ishmael kuwa taifa kubwa, ila agano lake ni kwa Isaka ambaye Sara angezaa majira kama yale mwaka uliofuata. Ibrahimu akahiriwa na watu wote wa nyumbani mwake wa kiume, akiwemo Ishmaeli aliyekuwa na miaka 13. Ombi. Baba mpendwa, tusaidie tujifunze na kulitumia somo hili kwa uzoefu wetu wenyewe. Utujalie uwezo wa kuwa wavumilivu na kusubiri wewe daima, maana tunapokungojea tutabarikiwa zaidi. Pia tutakuwa na amani ya akili na uwezo wa kukaa kwa umoja na wanaotuzunguka. Asante Bwana kwa kusikia na kujibu ombi letu katika jina la Yesu, Mwokozi wetu Kristo. Amen. Maombi na ibada ni muhimu kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Tafuta kila fursa ya kwenda mahali ambapo maombi yamezoeleka kufanywa. Wana ratiba ya kufanya maombi. Wale ambao kweli wanatafuta ushirika na Mungu wataonekana katika mkutano wa maombi. Watakuwa waaminifu katika kufanya wajibu wao na kwa bidii na shauku kuvuna faida zote wanazoweza kuzipata. Wataboresha kila fursa ya kujiweka mahala ambapo wataweza kupokea miale ya nuru kutoka mbinguni. Maswali: Eliezeri alikuwa ni nani? Kwa nini Hajiri alikimbia? Ishmaeli ina maana gani? Tohara kwa watoto wa kiume ilikuwaje? Kwa nini Mungu alibadilisha jina la Abrahamu? Na ni nani aliitwa rafiki wa Mungu? Kwa nini Mungu alimpa neema Hajiri, Sarai na Abrahamu? Je, unafikiri hata leo Bwana anatupa nasi majina mapya? Basi Mungu akubariki sana mtoto na kijana wa Yesu. Mpaka wakati mwingine, ni mimi msomaji wako Daniel Mgopa.